Nyota wa muziki nchini Nigeria, anamzungumzia Yemi Alade, amenusurika kifo kwa ajali iliyomkumba ghafla wakati akiwa katika matembezi yake huko nchini Uhispania. Yemi Alade ameeleza hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo amesema kuwa ajali hiyo ilitokea siku ya Alhamis ya wiki iliyopita alipokuwa akisafiri kati ya Barcelona na Benicassim. Taarifa zinaeleza kuwa ajali hiyo ilitokea ghafla na kupelekea majeraha madogo kama vile kupoteza ukucha wake, lakini hakuna kifo chochote ambacho kilitokea. Kumbuka kuwa pamoja na majeraha aliyoyapata katika ajali hiyo, bado aliweza kutumbuiza saa chache baada ya siku hiyo ya ajali kuweza kupita. Basi hayo ndio ambayo yamemkumba mwanadada Yemi Alade, lakini kitu kizuri na kikubwa ni kwamba aliweza kufanya show na mambo mengine yakaweza kuendelea. Hii inaturudisha kibongobongo ambako kumekuwa na wasanii wengi ambao wamekuwa wakishindwa kuperform kutokana pengine na kushindwa kufika kwa wakati kwenye shows, kuachwa na promoters hotelini, wengine wakidai kuwa wamesahau mabegi na vitu tofauti tofauti, hivyo hawataweza kuperform. Unadhani hii ni sawa au una maoni yapi juu ya story ya mwanadada Yemi Alade? Tuandikie hapo kupitia mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube na Twitter ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi naitwa Sifali, sina la ziada kwa sasa, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.